Ukihisi unahitaji fursa ya pesa na kubadilisha maisha yenu.
Ingia tu. Wow. Mama mtu huyo. Karibu. Yaani unajua umekuja muda mwafaka. Geti niko mwenyewe tu. Au ni ameenda town. Kwa hiyo mazingira yanaruhusu kwa show fulani za kinyama. Vipi tena? Haya machozi ndio kwamba umenimisi sana au?
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine. Makosa.
Chike, kilichonileta hapa sio hicho.
Makubwa. Kimekuuliza nini?
Unaweza kunipa historia ya maisha yako japo kwa ufupi tu, yaani kuhusu baba yako na mama yako?
Yaani kumbe tumewachia uwanja ili mfanye mambo yenu.
Sasa unavyonikasirikia mimi kama mimi ndo nimemruhusu Raji atoke nje.
Wewe pia ni mzembe. Nilikwambia hakikisha mara kwa mara unamwangalia chumbani kwake asitoke.
Sasa mtu katoroka mwenyewe bila kuaga, mimi ningefanya nini?
Ungekuwa unamwangalia mara kwa mara asingetoka chumbani kwake.
Raji mwenyewe ametokea geti dogo la nyuma. Gari ameliacha. Ningemuonaje mimi?
Wewe ni mzembe, hata sifa ya umama huna, maana hujui hata namna ya kuangalia watoto.
Sasa umri wa Raji yule ni wa kuangaliwa hivyo?
Angekuwa mwanao wa damu tena aliyotekwa, ungeongea maneno hayo?
Makubwa, leo umenikumbuka.
Hakuna siku ambayo nimeacha kukumbuka Mima.
Karibu. Japo sijaelewa leo kilichokuleta nini. Maana hata msiba wa mama wangu hukutaka kuja kuhudhuria japokuwa taarifa nilikupa.
Pole sana, ila hata mimi pia nilipata matatizo.
Tena hacha uongo kabisa Raji. Simu yako ilipokelewa na mwanamke na ile sauti ilikuwa ni ya Madam D kabisa na ulala kwake. Sasa ni hivi. Sitaki mazoea wala ukaribu na wewe.
Kwa nini Mima?
Huo ndo msimamo wangu kwa sasa. Maana nipo na mtu na ninampenda sana. Na muda sio mrefu tunaweza tukawa mke na mume.
Mima, unaongea vitu gani?
Raji, naomba uondoke. Kwanza unanichelewesha, maana kuna sehemu natakiwa niende.
Yananitesa mapenzi, yananitesa mie, maumivu, maumivu, omba usisimuliwe.
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Master Class. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685 968 463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Wachike ujue wewe ni mwanangu. Hebu ifikie hatua tumalize msala wa huyu mshangazi ili usije ukaleta maafa. Na tena ukizingatia mimi ndo nilianza kudate na huyu mama. Yaani wewe ndo uliniingilia kwenye himaya yangu.
Mimi nakuelewa sana mwanangu, lakini kiukweli mimi sina mpango wote na huyo mama.
Sasa kama ni hivyo, mbona unaendelea kumentertain? Alafu mbaya zaidi magetoni kwangu. Uone kama hizo ni dharau mwanangu.
Mimi simuentertain, ila sijajua nataka nini kwangu. Maana leo kaanza kuniuliza mpaka kutaka kujua historia ya wazazi wangu, hata sijui anataka kuniloga. Mimi simuelewi.
Sasa sikiliza, wewe mpotezee, usikubali kumpa ukaribu kabisa. Wadada wa namna hii ndio huwa wanachukua nyota za watu. Hapo kasha kuona nyota yako kali, ndio anakung'ang'ania. Mwisho wa siku anakumaliza kabisa.
Eti
Shauri yako kwa makini. Wewe unadhani kwa nini anataka kujua mpaka historia ya wazazi wako? Ujiulize tu.
Du, kweli mzee.
Ni aje bro?
Poa. Pole.
Kwa nini?
Wenzako wanashika pesa, wewe unashika makaratasi, huku ukiamini anaweza kugeuka na kuwa hela.
Yeah, hizi hela bro. Usichukulie poa.
Kama ni pesa, naomba niazime shilingi 10,000.
Ah, kaka. Si mpaka mkeka utiki.
Mdogo wangu, haya ni matumizi mabaya ya matumaini. Hii ndio pesa. Hiyo ulioshika wewe ni makaratasi. Chukua, nenda ukabeti, maana huwezi kujua tabu lako la maisha liko wapi.
Asante sana bro.
Jamani Laji, si angepokea tu, haya mambo yanazungumzika.
Ingia.
Ndugu zangu kwema?
Kwema Laji, karibu.
Ndugu yangu na mazungumzo na yeye muhimu sana.
Oh, msikilize ndugu yako. Mimi nipo nje hapa.
Yaani umaskini bana, mpaka nyumba mmeuza. Hata kilichonileta inabidi nikuonee huruma, maana nilikuwa nimepanga kukunyoosha wewe.
Yamenifika shingoni, sina msaada mimi. Mola nione jamani, nateseka duniani. Mola nipe last chance.
Vipi tena, mbona umeshika mbavu?
Nilipata matatizo.
Matatizo gani tena ulipata?
Nilitekwa.
Na wewe ulitekwa tena kama mimi?
Ndiyo ndugu yangu.
Vipi lakini wahusika mliwapata?
Hapana, hatukufanikiwa kuwafahamu, ila nashukuru Mungu tu niko sawa.
Haina haja ya kumshukuru Mungu. Hii michezo lazima tuikomeshe. La sivyo tutakuja tupoteze uhai wetu.
Unamaanisha nini?
Ehe, hapo pazuri. Mimi nina uhakika Mshua lazima atakuwa anahusika kwenye hili 100%.
Kivipi?
Watu wake ndio wanaowatuma, ila sijajua anapata faida gani yule mzee. Si unakumbuka ile tukio langu? Njoo kwenye tukio la Nicole, yote yanafanana na yote ni mkono wake.
Unachokizungumza kinawezekana kikawa kina ukweli ndani yake.
Ukweli kwenye hili lazima upo my brother. Kwenye hili lazima wanahusika, alafu aga anajifanya mwokozi.
Sasa tunafanyaje ili kulimaliza hili tatizo?
Ipo namna ndugu yangu.
We Victor! Victor! Victor, fungua! Victor, bwana fungua!
Sister, vipi?
Mbona ndani hamna mtu?
Victor ametoka.
Hapana. Victor amehama tangu jana usiku.
Amehama. Victor amehama. Amehama.
Kumpenda mimi na kumthamini, oh, kumjali na kumpa vingi yani, oh, kujiamini ni wa kwangu mimi, oh, kumbe ni uongo bonge la shetani lililolitaka.
Kwa hiyo vipi sasa kuhusu swala la nyumba? Maana ishu ya Raji ishaisha tayari.
Hivi wewe Raji, siku hizi umekuwaje? Yaani hata hujionee huruma, bado hujapona vizuri, unapuyanga tu.
Vipi? Ulitekwa tena? Haya, niambie. Umetoka wapi?